Ukitenda wewe umetenda, Mungu wa Eliya. Ukitenda umetenda Bwana, ukitenda umetenda Mungu wa Eliya. Ukitenda umetenda Bwana. Wote wenye mwili tuseme amen. Amen. Tuketi. Baba Askofu Zefania Tunza na mkeo, Mama Askofu, Cathedral chapter yako, wachungaji mliopo, wazee wa kanisa kutoka mbali na karibu kwenye maeneo yote ya uaskofu huu wa Victoria Nyanza, wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba Askofu, kwa niaba yangu, lakini pia umepokea salamu nyingi kutoka kwenye nyumba ya maaskofu kupitia kundi letu, na kwamba wote wanajua ya kwamba mimi nipo hapa kuungana nawe. Upokee salamu za rambirambi kutoka kwetu, lakini pole kwa familia kwa niaba yao. Kauli ya mwisho ya marehemu inaheshimiwa. Kuthibitisha hili, mfano mdogo na mfupi sana ni Yesu Kristo mwenyewe. Amehudumu, amelisha, amefufua, ametakasa, ameponya, vipofu wameona, viwete wametembea, wenye utasa wamesema. Alafu dunia inapomuua akiwa msalabani, yako maneno saba aliyoyasema. Na maneno yale aliyoyasema Yesu mpaka kesho na huenda mpaka atakaporudi mara ya pili, kanisa la nyuma lililoachwa halitaacha kukumbuka nini Yesu alisema kabla hajafa. Ndio maana nimetangulia kusema kauli ya mwisho ya marehemu inaheshimiwa. Na kuna wengine hapa wamewahi kuuguza, lakini kama ulijaliwa kupata neno la mwisho ya yule uliyemuuguza, awe ni mkeo, awe ni baba yako, awe ni babu yako, utatembea katika neno hilo. Na wakati mwingine mkiishi tofauti na vile mlivyoambiwa, mtasema sivyo tulivyoambiwa. Kwa nini? Kauli ya mwisho ya marehemu inaheshimiwa. Msomaji wa somo la kwanza amesoma hotuba moja kati ya maneno mengi ya Musa. Yupo kando ya Yordani, anaiona Yordani ile kwa mbali, nchi ijayo maziwa na asali, alafu watu wengi wamekufa njiani, miaka 40 sio haba, lakini anatoa hotuba ya mwisho ndefu sana, akiwaeleza namna ambavyo wanavyopaswa waishi wakiingia nchi ya ahadi, watembee namna gani, wakae namna gani, wavae namna gani, walime namna gani, marafiki zao wao wa namna gani, watakao waita mashoga na marafiki zao wawachague kwa vigezo gani, kando ya mto Yordani. Alafu ndipo Musa anasema maneno ya Mungu hayako mbinguni hata useme nani atakayetuletea, na maneno ya Mungu hayapo kando ya bahari hata useme nani atakayetuvukia. Alafu anasema neno hili lipo karibu nawe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lipo karibu nawe, tena mlangoni. Na anasema ulifanye tu, ulitende tu. Lakini mwishoni huko mbele anasema mimi Mungu kwa njia ya Musa nimekuwekea mambo manne, mawili sio kama yanayofanana hivi, lakini kinyume cha yenzake. Anasema kwanza baraka, kinyume cha baraka laana, pili mauti, kinyume cha mauti uzima. Alafu anasema lakini mimi Mungu nakwambia na kuomba, chagua uzima. Leo tunashuhudia mwisho wa maisha ya Dina, dada yetu. Aliishi kama unavyoishi, alitembea kama unavyotembea, na wakati mwingine waliojaliwa kumwona alipendeza kama unavyopendeza, na inawezekana kuliko wewe. Alifanya mengi, lakini leo hasemi. Na hili ndio fumbo kwamba katika maisha haya kuna baraka, kuna laana, kuna mauti na kuna uzima. Vyote hivyo ni vya Mungu. Alafu anasema lakini mimi Mungu na kuomba chagua uzima. Na katika maisha haya ni wachache sana wanaoweza kuchagua baraka na ni wachache sana wanaochagua uzima. Wengi wetu tunachagua mauti. Na ili kuona kabisa kwamba Tunachagua mauti. Fikiri tu namna ambavyo watu wanatafunana, watu wanavyoumizana, watu wanavyojeruhiana, watu wanavyokatishana tamaa. Kwa nini? Wamechagua mauti. Mungu akatupa amri 10 katika mlima Sinai. Nilipokuwa njiani hapo tumetoka Sengerema, yakanijia mawazo nikasema, hivi mbona kama shetani ametupa amri ya 11? Yaani kuna amri hizo zinasema usi, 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 usi. Alafu shetani anakupa amri ya 11, fanya lakini usionekane. Na kama unabisha, kwa nini unaishi na mume wa mtu leo? Unaishi na mume wa mtu kwa sababu ya amri hiyo, nifanye lakini isionekane. Kwa nini kuna mafisadi leo? Kwa nini kuna watu ambao hata wakisimama hawaakisi kwamba wao ni viongozi, iwe wa kanisa, iwe wa serikali, iwe wa madiwani, hawaakisi. Kwa nini? Wamepewa amri ya 11, fanya lakini usionekane. Na hayo ni matokeo ya watu kuchagua mauti. Jana nilisema Nyamanoro, wakati fulani nilisema kanisa kuu pale mwezi uliopita, nikasema kule kwetu nilikaribishwa chakula nyumbani kwa muumini mmoja, alafu nikakuta mtoto wa miaka 7 kavishwa suruali kubwa sana. Mwenyewe ni mdogo, suruali aliyoivaa ni kubwa. Na iliniumiza, kwa nini mtoto mdogo avishwe suruali kubwa? Sikuelewa. Na mama mwenye nyumba akasema, baba askofu, subiri ale chakula. Akitoka tutakuambia kwa nini tumemvisha suruali kubwa. Na kweli mara baada ya kula chakula mtoto aliondoka. Na mama mwenye nyumba akasema, mtoto huyu ananyonya vidole. Mimi na baba yake tumejitahidi kumkataza asiendelee kunyonya vidole, tumeshindwa. Kwa hiyo alternative, final alternative, tukatafuta suruali kubwa ili muda mwingi aishikilie. Na kwa njia ya kuishikilia suruali hiyo kubwa, ni wazi kwamba vidole vitafanyaje? Vitakuwa salama. Kwa hiyo ni swala la yeye kuchagua tu, aendelee kunyonya vidole ili awe uchi au ashikilie suruali ili vidole viwe salama. Ndipo nikajua kumbe kila jambo lina kusudi lake. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kwenye mauti haya dada yetu Dina, liko kusudi la Mungu, iwe kwangu, kwa sababu kutoka Mtwara mpaka Buchosa, wapi na wapi. Hata kwa akili ya kibinadamu darasani haingii kabisa, lakini inaingia kwa sababu liko kusudi. Kuna watu wengine hapa mmeandikiwa kufa. Kuna watu wengine hapa mlilazwa hospitalini mwezi uliopita, ghafla unajikuta leo ni mzima. Si kama umempikia Mungu chai. Na katika maisha haya wabaya hawafi. Wale wale wanaofungua milango kwa makalio yao usiku hawafagi. Kwani unainama chini ni wewe? Hebu nipungie mkono na jina la Bwana libarikiwe. Ninachosema hapa, kwenye mazingira ya kawaida watu wabaya hawafi. Na haya ya kwanza sasa, tangu miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa, Yeremia alisema, mbona njia za wabaya zinastawi? Umewapanda, wanastawi, wananenepa, wanajenga nyumba kubwa. Anasema worry out na wakokota kama kondoo waendao kuchinjwa. Kuna watu wengine kwenye ibada hii bila kujua kwamba vyovyote wavyo unakokotwa kama kondoo waendao kuchinjwa. Katika mazingira ya kawaida Mungu amekuwekea nini? Amekuwekea baraka, laana, mauti, uzima. Mungu leo anasema chagua nini? Uzima. Nilikuwa na hudumu kule Mbeya. Alafu nikaenda Mbozi pale, nikakuta kijana mmoja anasimulia kwamba bwana ana gari zuri jeusi zuri. Lakini kumbe akamwambia, mbona umepata gari from nowhere? Umepata gari wapi? Akasema ngoja nikuvalie. Akavua viatu nani miwani. Alipompa miwani ile kuangalia, kumbe sio gari, jeneza. Maisha haya unaweza ukakutana na mtu ukafikiri ni mtu. Unaweza ukafikiri umepanda gari, kumbe sio gari. Wakati mwingine unafikiri umeolewa na mume, sio mume. Wakati mwingine unafikiri umeolewa na mke, unaoa mke, sio mke. Ni pepo tu. Kuna vitu vingine unavyokutana navyo ukafikiri ni nyumba, zingine sio nyumba. Katika maisha haya Mungu atupe neema ya kuwa na macho ya rohoni, ili hata kama tukilala tunalala kwa Bwana.
Amina.
Haleluya. Hata kama tunalala tunalala kwa nani? Kwa Bwana. Katika hali hii Mungu wa mbinguni, baba askofu, unaanza maisha mengine leo. Maana lakini ukiwa askofuni kule ukitembea ulikuwa unasema nina dada. Leo hii ni maisha mengine. Haijalishi hakusoma kama ulivyosoma, hakuwa na maarifa makubwa kama ulionayo, lakini hakuna mtu ambaye yupo empty handed. Never. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu ameachilia.